Ikiwa leo ni siku ya pili kuelekea katika maonesho ya Sabasaba, kilele kitakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Pembeni yangu niko na mwanadafada mzuri mrembo anaitwa Irene Uwoya. Kwanza mambo, umependeza.
Poa. Asante.
Sawa, leo ni siku ya pili toka tumeanza maonesho ya Sabasaba. Jana na leo kuna tofauti. Sijui kwa upande wako tofauti ni upi?
Tofauti ni kwamba leo kumepata kuona ule mwanga. Yaani like leo pameanza hapo.
Sawa, kuna mashabiki wengi wamekuja kwa sababu ni Meet Your Star, na wewe pia ni star mkubwa, kuna mashabiki zako ambao wamekuja. Leo mimi hapa nitakuwa mzungumzaji mdogo. Kuna shabiki yako mmoja amenifuata. Akaniambia na maswali kwa dada Irene. Nikasema okay, sio mbaya, utakuja utamuuliza. Kwa hiyo acha nimlete uweze kuzungumza naye kwa mawili matatu.
Ah, okay.
Okay, habari yako Irene?
Poa.
Mzima? Za masiku.
Fresh.
Yaani kwa leo nimefurahi sana kukuona. Mimi ni mmoja wa shabiki zako ambao nakufuatilia hapa Tanzania.
Okay.
Yaani nafurahi sana kukuona. Yaani I'm so happy.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Ila mimi nilikuwa na maswali tu machache.
Okay.
Kujua, nilikuwa napenda kujua lifestyle yako. Kwa mfano kama siku moja hivi unaweza ukafanya nini, ukiamka asubuhi unafanya nini, weekend huwa unafanya nini? Nilikuwa napenda kufahamu vitu kama hivyo kama shabiki wako.
Ah, okay. Mi kiukweli ratiba zangu zinakuwa sometimes hazieleweki.
Ah.
Lakini mara nyingi huwa na shoot. Kwa hiyo kama na shoot nikiamka asubuhi na muandaa mtoto shule, then naenda kushoot. Lakini kipindi ambacho si shoot niko tu nyumbani. Mi napenda sana kukaa chumbani. Kwa hiyo naweza nikaimaliza siku yangu nzima chumbani nisitoke hata sebuleni.
Ah.
Yeah, kwa hiyo ni mtu wa kukaa ndani, napenda kuangalia sana movie. Napenda kwenda beach japokuwa sijui kuogelea, lakini ndio vitu ambavyo mimi napenda kusikiza muziki, vitu kama hivyo. Yeah.
Aha. Sawa. Kwa mfano wewe kwenye haya maonyesho ya Sabasaba, sisi kama shabiki zako umetuandalia vitu gani vizuri ambavyo tutafurahia kwenye maonyesho?
Mi sana sana hapa nauza na bar, so nauza drinks.
Aha.
Kwa hiyo last minute imehamia hapa, lakini kikubwa zaidi nadhani ni kupiga story mbili tatu like za maisha, za kujengana sana sana wanawake, kwa sababu na imani kuna mengi sana ya kuongea na kujifunza kutoka kwangu, lakini pia kutoka kwa mashabiki, kwa sababu sio kila kitu najua.
Okay. Ah. Yes.
So nadhani kwenye story, kupiga ma story nini, kuna vitu utajifunza kutoka kwangu au watajifunza mashabiki kutoka kwangu na mimi nitajifunza kutoka kwao. Hivyo nadhani, yeah.
Okay. Asante, mimi maswali yangu tu yalikuwa hayo, tunafurahi kuona.
Oh, thank you.
Okay. So,
Umejisikiaje kuonana na star wako ambaye ulikuwa unamkubali?
kwa kweli nimesikia furaha sana. I'm so happy to see her. I'm so glad.
Oh, so nice.
Yeah.
Bye, sawa.
Okay.
Irene bana, hao ndio mashabiki zako na wewe ni miongoni mwao ambaye ameweza kufika hapa akatamani kuzungumza na wewe kukuuliza maswali mawili matatu. Lakini pia na mimi nina swali la kizushi kwako. Nimemwona Piele na Baba Levo pale. Nani ni mteja wako ambaye amekuchangia sana kati ya wawili?
Da, wale bwana wanashindana wale. Ah, wale siwezi hata kuelewa.
Ngoja, nani top?
Wanafukuzana.
Lazima kuna mmoja amemzidi mwenzake kwa kiasi fulani hivi.
Hamna aliyemzidi mwenzake.
Kwa hiyo wako sawa.
Naona wote ngoma draw. Yeah.
Ila Piele inaonekana yuko moto.
Baba Levo naye sio mbaya.
Basi kwa hiyo tuseme ngoma draw.
Ngoma draw.
Basi sawa.
Sawa, speaking of Irene Uwoya amehamishia hapa last minute, iko hapa na ni moja ya sehemu ambazo zimechangamka sana. Of course baada ya corona tujaona tena ukiwa umefungua pale, ni kitu gani ambacho kimeendelea?
Ah, tulifunga kwa sababu ya corona, lakini ilikuwa tufungue this week.
Yeah.
Lakini sasa tumeacha kwa sababu ya Sabasaba.
Ya Sabasaba.
Sitaki kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
Okay. Tuko hapa, mashabiki pia wanakutazama kupitia ZamaradiTV na wao wanapata faida pia tunavyopata wasaa mchache kuongea kwa sababu tuna siku nyingi za kuzungumza sisi na wewe. By the way, tulikuwa na reality show yetu ambayo tulishaizindua. Ni lini tunaiachia wapi? Hatujaona tena progress baada ya siku ile kuwa tumeizindua.
Ah, hiyo mbona tayari babu? Very soon nadhani wiki hii, kama sio kesho, kesho kutwa.
Wiki hii? Itakuwa inatoka.
Yaani tayari mpaka dakika hii ninavyoongea tayari.
Mashabiki wa Irene Uwoya, kama sio kesho, kesho kutwa tutaitazama reality show.
Yeah.
Tarehe 7 tunaifanya hii Sabasaba hitimisho la hapa, kwa maana kwamba tutakutana A-list ya mastaa wote na watoto zetu. Chris atapata nafasi ya kuja kuungana na wakina Juju, maana Juju alianza kuzindua hii.
Atakuja inshallah.
Atakuja.
Yeah.
Anyway, sawa. Chochote cha kumalizia kwa mashabiki ambao pengine wanasita au hawajui ni kitu gani ambacho kinaendelea, wape picha halisi ambayo pengine, na nakumbuka siku ya kwanza ulizungumza kwamba utawapa pia nafasi kwa wale ambao wanaulizia nafasi za kuigiza, wanataka wapige na wewe story personal, waambie sasa hivi kupitia ZamaradiTV ili waweze kumiminika kwa wingi.
Mi nachoweza kusema sehemu ya kuja ni hapa tarehe 7 na Sabasaba nzima, yani ili banda la wasanii ndo limetisha.
Oh yeah.
Kwa hiyo wakija hapa watapata vitu vingi sana. Achia mbali kwamba ni mashabiki zetu na ndo wanunuzi wa kazi zetu, lakini wana mengi ya kujifunza kutoka kwetu.
Oh yeah.
Na sisi pia tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo naona wakati sahihi na wakati fasaha ni huu. Kwa hiyo yes, kwa hiyo tarehe 7 ni siku muhimu ya wao kuja.
Wakuweza kukutana nao hapa.
Yule mwenye ndoto zake, mwenye vitu ambavyo alikuwa anatamani kutimiza muda mrefu. Mimi nadhani tarehe 7 inaweza ikawa ni siku yake ya pekee sana.
Okay, tarehe 7 ndo siku yako ya pekee.